مطمئن القلوب المؤمن إذا نطقها. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia ndugu zangu Waislamu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba yetu ya leo tutaangalia maandalizi, kwa sababu mwezi uliopita, mwezi wa Muharram, ilikuwa tayari tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu. Muislamu kila mwaka unapokuja na kuondoka, basi lazima kila mmoja wetu afanye mahesabu, ajichunguze, aangalie katika mwaka uliopita nini amemfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mwaka uliopita aangalie mahusiano yake yeye baina yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala yalikuwaje. Je, katika mwaka uliopita uliishi na kudumu na swala tano sawa sawa, au ulikuwa na swala za kubahatisha bahatisha? Ndio mambo ya kimsingi haya kila mmoja wetu. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kila mmoja wetu aihesabu nafsi yake kabla hajahesabiwa. Tusione raha na miongoni mwao wakawa wanasherehekea kila wanapoingia mwaka mmoja kuingia mwaka mwingine. Elewa, ndio uko tayari, ndio unalikaribia au umepiga hatua mbele kulikaribia kaburi. Na ndio maana leo tukaona kwa vile tayari tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu na tuko ndani ya mwezi wa pili katika mwaka wa Kiislamu, basi lazima tukumbushane swala zima la safari. Mtume anasema akthiru min dhikri hadhimi ladhat. Mtume anasema fanyeni sana wingi kukumbuka nini? Hadhimi ladhat, kukumbuka kitu ambacho kinakata starehe na matamanio ya dunia. Jambo lenyewe si lingine, almautu, nacho ni kifo. Jibril alayhi salam alimteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama bi khamsi kalimatin, alimteremkia mtume akiwa na kifurushi cha maneno matano. Maneno haya si kana kwamba alikuwa anaambiwa Muhammad peke yake, la, hata mimi na wewe tunaambiwa haya matano. Yasikilize maneno ambayo Jibrilu alayhi salam anashuka anamkuja kwa mtume Muhammadi na kuja kumpa ujumbe mzito, ujumbe ambao si kwa Muhammadi, hata mimi na wewe unatuhusu. Alimwambia, ya Muhammadun, ewe Muhammadi, kipenzi cha Allah, ishi ma shi'ta fa innaka mayit. La kwanza alimwambia Muhammadi, ishi utakavyoishi katika hii dunia, ishi upendavyo katika hii dunia, fa innaka mayit, lakini kumbuka ipo siku, ipo saa, ipo wakati utakufa. Maneno haya anaambiwa Habib Allah, kipenzi cha Allah. Lau dunia ingelikuwa inabakia, lau kanat dunia tadumu liwahida lakana rasulullahi fiha mukhrad, lau hii dunia kama ingelikuwa inasalia inabakia, basi ingebakia kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini Allah alimwambia ndani ya Qur'ani, innaka mayyit wa innahu mayitun. Muhammad anaambiwa ishi utakavyo, lakini kumbuka ipo siku, ipo saa utaondoka. Sio hiyo tu, akamwambia wahabibu ma shita, na wewe Muhammad penda upendacho katika hii dunia, penda upendacho, Fa innaka mufariquhu, hicho ambacho unakipenda ipo siku utakuja utakiacha. Majumba yako ya fahari utayaacha, magari yako ununua ya fahari utakuja utayaacha. Na hapa tuelewane vizuri, sina maana kwamba mtu asiwe na nyumba nzuri, la. Sina maana kwamba mtu asiwe na gari nzuri, la. Jenga majumba yako, jenga manunua magari yako, lakini lazima ukumbuke kwamba ipo siku moja majumba nitayaacha. Ukumbuke ipo siku moja haya magari nitayaacha. Ukiyakumbuka hayo, lazima utamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo maskini Mungu, jambo la kushangaza kabisa, walimwengu leo tumejisahau na hii dunia, tumejisahau. Saa hizi tuko hapa Ijumaa hii, watu wanaingia msikitini kuswali Ijumaa hii, lakini wallahi wako watu wamekaa mabarabarani, barazani hivi sasa, wana majina ya Kiislamu, wanajiita Waislamu, hawana habari kama leo Ijumaa na huo muda wa swala, hawana habari hiyo. Uhai unatudanganya ndugu zangu Waislamu, hizi pumzi ambazo leo tunapumua zinatudanganya. Saa hizi kuna watu wamekaa mitaani wanaongea habari ya mipira, saa hizi wanabishana, mishipa shingo inawatoka, hawajui kama ni muda wa swala huu. Na katika muda ambao wanyama na viumbe wengine usiojua wewe, katika siku ambayo wanaiogopa sana, hakuna kama siku ya Ijumaa. Hawana raha kwa siku ya Ijumaa. Kwa nini? Kwa sababu hata kiyama itakuja siku ya Ijumaa. Kwa hiyo wale wacha Mungu, wale wenye kumpenda Allah sawa sawa, wanakuwa wana raha na Ijumaa hii. Mtu ana wasiwasi, lakini ndio kwanza leo mtu amekaa mtaani ana habari, mtu anapiga story habari ya nini, ana habari. Tumejisahau na jambo zima, swala zima la kufa. Turudi tukamwangalie Habib Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ambayo na yeye alipokuwa anaondoka duniani, mambo gani yalidhihiri kwake? Nini kilitokea kwake, ili mimi na wewe hapa tuondoke na somo katika siku hii ya leo. Masahaba walifanya ziara ya kwenda kumtembelea Mtume Muhammad, Mtume akiwa ndani ya sakaratil mauti, akiwa ndani ya kilevi cha umauti Rasulullah. Masahaba wanakuja wanapiga hodi nyumbani kwa Mtume. Mtume anawakaribisha, anawaambia marhaba bikum, karibuni karibuni, hayyakumullah, Allah akupeni maamkizi mema. Wale masahaba walipoingia ndani na kuona hali na mazingira aliyokuwa nayo Mtume Muhammad, kila sahaba alishindwa kuvumilia akawa analia. Kila sahaba alishindwa kuvumilia akawa analia. Miongoni mwao katika masahaba hao alikuwepo sahaba anaitwa Abdullah bin Mas'udi. Miongoni katika watu waliokuwepo na kumzunguka Bwana Mtume Muhammad akiwa ndani ya sakaratil mauti. Na wallahi ndugu zangu, laiti ingelikuwa tunapata bahati ya kuhudhuria, ya kushuhudia pale mtu pindi anapoondoka duniani, vipi hali yake inakuwa, vipi mazingira yake yanakuwa, haraka sana tungemkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hatuna habari shekhe. Kuna bwana mmoja mtunzi wa kitabu cha Fathul Majid anasema, idha ishtadda aljahiliya fi qaumi, pindi ukienea ujinga katika jamii ya watu, fabidaa takunu sunna wa sunna takunu bid'a. Akasema basi zile bid'a ndio zitakuwa sunna na zile sunna ndio zitakuwa bid'a. Akafikia hatua akasema almaarufu asba munkara, almunkar asba maaruf. Akasema itafikia wakati basi wema ndio utakuwa ubaya na ubaya utakuwa wema. Ndio leo Sheikh, ndio leo. Leo inaweza ikapatikana ajali hapo, watu wapata ajali, mtu anakukuruka anahangaika na roho, anatokea mwanadamu tena sio mnyama, yeye hahangaiki naye yule, anakwenda kumsachi ile amwibie simu, amwibie pesa. Tumefikia unyama kama huu sisi, tumefikia unyama kama huu. Angalia maswahaba wanaingia wanashindwa kuvumilia baada ya kuona hali yake Habiballah si nzuri. Sahaba Abdullahi ibn Mas'udi yeye akasema hapana, hapa lazima tupate elimu ya mwisho mwisho kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza maswali ambayo Mtume alikuwa anaulizwa na sahaba huyu Abdullah bin Mas'udi.
Ni miongoni katika maswahaba wenye sifa kede kede. Muda wetu wa hutuba hautoshi kumwelezea Abdullah bin Mas'udi. Abdullah akamuuliza Mtume jambo la kwanza, ya Rasulullah, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, matal ajal, hebu tuambie ndo wakati wako wa kuondoka duniani umefika? Mtume anamgeukia Abdullah anamwambia naam, qad dana al ajal, muda wangu umefika. Na wakati huo malaka almauti yuko ndani tayari kwa Mtume Muhammad. Wale masahaba wamuoni, lakini Mtume anamuona malaka almauti amekuja kuitoa roho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi anaulizwa, anamwambia Mtume, anamuuliza Mtume, anamwambia naam, muda wangu umefika. Abdullahi akamuuliza Mtume swali la pili, kama muda wako umefika tuambie mapema, isije ukafa wakashughulisha watu, ugombania watu kuosha mwili wako, tuambie mapema. Man yughasiluka, nani ataosha mwili wako baada ya kufa? Mtume anamgeukia Abdullahi ibn Mas'udi anamwambia, rijali min ahli, mwili wangu utaoshwa na jamaa zangu na ndugu zangu wa karibu. Na ndivyo sunna, mafundisho ya mtume wetu Muhammad ya kwamba Muislamu akifa aoshe na jamaa zake wa karibu ili waweze kustiri aibu yake. Lakini leo kwa bahati mbaya anaweza akafa mtu Buguruni hii, mwoshaji akafata Kiembe Mbuzi. Anakufa mtu Buguruni hii, mwoshaji anafata Ubungo. Mtume anasema mtu akifa basi jamaa zake wa karibu waoshe mwili wake. Mtume anasema mwili wangu utaoshwa na ndugu zangu wa karibu. Na miongoni katika watu waliomuosha Bwana Mtume Muhammad, miongoni mwao ndugu yake mdogo wake Saidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, huyu ni miongoni katika hao. Mtume anamjibu hivyo. Abdullahi akamuuliza Mtume jambo la tatu, akamwambia wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndio mwalimu wetu, kaifa nusallu alaika, vipi ukifa jeneza lako tukuswalie swalie vipi? Mtume akamjibu Abdullah, idha ghasartumuni, pindi mkimaliza kuniosha, wakafantumuni. Mtume anaulizwa na Abdullah kwamba vipi tukuosha? Anasema pindi mkimaliza kuniosha basi niwekeni kidogo jeneza langu ukingoni mwa kaburi langu. Fal awwal man yusallu alayya, wa mwanzo kuniswalia mimi Khalilur Rahman ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana kumimina rehema zake. Wa kwanza kumimina rehema zake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma Jibril, alafu Jibril, thumma fasalu furada, alafu nyinyi maswahaba zangu basi mtaniswalia kama ni mmoja mmoja, kama ni watatu watatu, kama ni watatu watatu, mtafanya hivyo. Wakati Mtume anajibu haya maswali, alisikika Mtume anamwita binti yake, anamwambia niletee kitambaa na maji. Akawa anamletea kitambaa, Mtume akaonekana anachukua kitambaa anatosa katika maji ya ubaridi, huku anafuta uso wake mtukufu na anaomba dua, anasema Allahumma hawwin alayya sakarati almauti, e Mwenyezi Mungu nipunguzie mimi kirevi cha umauti. Subhanallah, inna lilmauti la sakarati. Hii ni dua alikuwa anaiomba Bwana Mtume Muhammad wakati roho yake inaondoka, anamwambia Allah, nipunguzie mimi kirevi cha umauti. Na Jibril Israil anasema katika maisha yake hajapatapo kutoa kiumbe yoyote roho kwa upole kama alivyoitoa roho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini anaondoka, Mtume anasema nipunguzie mimi kirevi cha umauti. Mimi na wewe tuliokuwa hapa ndani hivi sasa tumejiandaaje na hali hii? Mungu anasema wanaziati gharqa wanashitati nashta. Allah anaapa kwa malaika wenye kutoa roho kwa nguvu na malaika wenye kutoa roho kwa upole. Mimi na wewe tumejiandaaje na hii safari? Maandalizi gani tumeyafanya? Siku moja kuna bwana mmoja ni Mtanzania, lakini kwa sasa hivi haishi hapa, anaishi nchi za nje huko. Akawa amerejea hapa nyumbani Tanzania, akatualika baadhi ya watu kwa ajili ya dua pale nyumbani kwake. Lakini katika miongoni mwa mambo ambayo alikuwa anatusimulia baadhi yetu, yani kama ni mtu ambaye anaona kwamba kamaliza, akasema bwana, nashukuru Mungu, alhamdulillah, Mungu amenijalia nimezaa watoto wangu wanne, Na nina wake zangu wawili, na Allah kalijalia sasa hivi nina nyumba sita. Ina maana hawa wanangu hawa kila mmoja tayari shemkabidhi nyumba yake. Ina maana wanawe wote wanne wana nyumba zao, na hizi mbili ni kwa ajili ya wake zangu. Hivi sasa nachohangaikia, nataka nitafute mjengo mmoja kwa ajili yangu mwenyewe tu basi. Yaani hiyo kama nikifa basi kama nachukua ndugu zangu nini, lakini wasiguse. Basi wallahi kuna swali nikamuuliza, swali ambalo halikupata wajibu. Swali hili nilimuuliza yeye, na wewe uka msikitini hapa jiulize swali hili, na mimi nijiulize swali hili. Nilimuuliza hivi, tayari unawajengea wanao nyumba nne tayari, wake zako nyumba hizo mbili kwa ajili yao tayari, na mwenyewe una mpango kujenga nyumba moja tayari. Swali ninakuuliza hivi, akhera hata chumba kimoja unacho? Swali lilikuwa gumu sana hili shekhe, sana. Tukisema akhera hata chumba umoja kimoja unacho, haina maana achukue tofali hapa akalijengea akhera, la. Kama Allah kamjalia uwezo kama huo. Kuna sehemu hapa Tanzania kuna vijiji maskini Mungu madrasa havina. Kuna vijiji baadhi yake hata misikiti mibovu kabisa haifai. Kama ana uwezo kama huo, je, amejenga hata kimsikiti? Amejenga angalau choo cha msikiti? Amejenga angalau madrasa? Kusema mimi nimejenga nyumba nne kwa wanangu, lakini alhamdulillah na Allah naye nimemfanyia jambo kalifanya. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, enyi ambao mmeamini mcheni Mungu, na kila mmoja atazame aangalie nini ametanguliza kwa ajili ya kesho akhera. Kila mmoja wetu msikitini hapa, hasibu anfusakum kabla an tuhasab, aihesabu nafsi yake mwenyewe kabla hajahesabiwa. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawli yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr ila alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.